Structure hii ya madhabahu nikajua Mungu yupo hapa. Anasema hata Yakobo anasema kumbe Bwana Mungu yuko hapa wala mimi sikujua. Wakati mwingine hebu anza kufunuliwa macho. Ujue Mungu yuko kwenye kanisa lako. Ujue Mungu yuko anayekupa mema. Hautavutwa na watu. Utakuwa na miguu ya kumkimbilia. Utakuwa na miguu ya kumwendea. Utakuwa na miguu ya kumnyenyekea. Utakuwa na amata supariba feito karama shabere betoria mare. Mimi huwa nashangaa. Mimi huwa nashangaa. Mimi huwa nashangaa. Mimi huwa nashangaa. Mimi huwa nashangaa wachai wanawahi kanisani, lakini wapendwa wanachelewa. Mimi huwa nashangaa. Mimi huwa nashangaa. Oh. Na usikie upendo wake. Na usikie upendo wake. Daudi aliusikia upendo akasema ningependa harama kanisa limejaa nikawe mlangoni na ninginia. Sitasema narudi kwa sababu watu wamejaa kanisa. Ningependa. Kwa nini? Mwema Bwana. Mwema Bwana. Mwema Mwokozi wangu. Mwema Yesu. Mwema Yesu. Mwema Mwokozi wangu. Mwema Bwana. Mwema Bwana. Mwema Mwokozi wangu. Umesikia my dear? Unajua walinitabiria manabii fulani wako da kwamba mwezi wa 12 nakufa, ili wakati wa homecoming. Sikukwambia, nilikuwa na mawazo kweli. Kwa sababu hao watu nawaamini. Nilipofika kwenye nyumba ya Mungu mpaka ile homecoming sijafanya matangazo. Watu wanajiuliza, nabii mbona hajaleta msanii? Nilikuwa na mawazo homecoming kwamba nina kufa. Ndio nakwambia sasa leo na wengine wasikie. Unajua kilichotokea? Nimefika ile siku ambayo unaanza kushughulikia choo. Bwana akaniambia, kwa nini hautaki kuomba? Ingia kwenye nyumba yangu. Nikaingia nikaja kupiga magoti hapa. Baba, ninahisi nakufa. Huyu nabii namwamini, amesema nakufa. Siwezi kuvuka hizi tarehe za 20 na ngapi ndio nakaribia kufa. Kanambia, nani amekwambia? Hebu niabudu. Nilipoanza kuabudu nikasahau hata kama nakufa. Alafu ghafla sauti ikaja ikaniambia, una miaka mingi, jipange sawa sawa kufanikiwa. Una miaka mingi ya kuishi wenye baraka. Nani atakwambia namna hiyo na ukaona matokeo? Leo niko hai. Mpaka yule nabii sijui kama atanitafuta tena, maana urafiki utavunjika. Maana alisema kabisa, jiandae ipasavyo unakufa. Hata mke wangu sikumwambia. Wewe uamini? Ehe. Nani sasa? Ila nilipofika kwenye nyumba yake, kabisa sauti naisikia kutoka juu. Nani amekwambia? Na inakuja na utulivu, inaondoa hofu. Inakuja na utulivu, yani assurance kuliko insurance ya nani ya magari. Hata insurance ya 500,000 haitoshi. Ooh. Jesus, Jesus. Nani atakupa uhakika wa uhai wako? Nani atasema na mahusiano yako kwamba haya mahusiano yako sivyo ilivyo? Tofauti na watu wanavyosema. I love him. He's more than anything. He's more. Yani zaidi. Hata marafiki zangu wametabiri watatu kwamba mwezi wa 12 nakufa. Sasa ikanichanganya, hawajawasiliana. Huyu amfahamu huyo huyu. Okay. So itakuwa ni kweli. Kasema hata kuomba siombei watu, najiandaa kufa. Ila wani Mungu hajaniambia, lakini najua hao ni manabii wa Mungu. Na wanasema kama hautakufa huu mwaka basi hautakufa mapema. Ila lazima mwaka 2023 ufe. Njeni. Njeni lazima ufe. Mmoja alitabiri tarehe 13 nitakufa. Mwingine akatabiri tarehe 18. Mwingine anasema tarehe za 26 naona unaondoka duniani. Jiandae mtumishi wa Mungu. Kumbuka ulitabiri kuhusu unyakuo, basi Mungu anakunyakua. Na watu wanaoongea wanamsikia Mungu kama mimi.
Kumbe shetani alipita, ni kama wale waliovamiwa manabii wale walikuwa wa Mungu, lakini shetani akapita. Imagine, unaweza ukaaminishwa hata na watu fulani unaoamini kwamba maisha yako yameharibika. Unaweza ukaaminishwa, ndio ujumbe wako nako. Shetani anaweza akakutengenezea, mbona na yule ana upako ananifanyia hivi? Mbona inaonekana ndivyo ilivyo kwangu. No! Nenda kwa nyumba ya Mungu. Alafu jiachie, mwambie mwanzo na mwisho wa maisha yangu uko mikononi mwako. Jiachie kwa Bwana. Mwanzo na mwisho wa biashara zangu mwaka huu ziko mikononi mwako. Wengine ni wajanja ambao wanatoroka ibada. Mimi sina ujanja huo. Nijapokuwa mjinga niozee kwenye nyumba yako, machozi yangu watu waseme yule mpumbavu amefia kanisani. Basi nataka kusema na wewe. Nataka uniambie habari za maisha yangu. Kwa nini niko hivi leo? Kwa nini napitia ninayopitia? Kwa nini nanyanyaswa? Kwa nini nimeachwa? Kwa nini kuna vitu navitafuta sivyo? Kwa sababu ni yeye anasema niite. Niite nami nitakusikia. Sijui niwapandie imani gani. He knows how to respond. Anajua kuitikia. Hebu acha tu, acha kiburi, njoo mnyenyekee. Anajua kuitikia Mungu. Hata kuitikia kwenye uchumi wako. He knows how to respond. Daudi anasema katika ile Zaburi 18, anasema kamba za uovu, mafuriko ya uovu yalinipata, nikawa karibu na kufa. Abrenoshiba ramazataia viare salo la mikaroai. Baba, watu hawa nielewe, wakupende, wakutegemee maisha yao yote. Ndio hiki uliniletea Mwanza ili watu wakupende. People, they have to love you, Lord Jesus. They have to love you. Receive the grace. Oh, nasikia nguvu za Mungu. Jesus, Jesus. Baba, watu ni wako wasipotee. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Wasipoteze tumaini lao hata kama wanapita wapi. Wape hatua mwaka huu ya kuingia nyumbani mwako, wala wasichoke tena, wasiingie bure. Hebu tusome kidogo Zaburi 18 kwa uvuvio wa Roho. Anasema hivi: niamkapo nishibishwe na sura yako, wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Anasema wewe Bwana ni nguvu zangu. Nataka utafakari neno hilo. Unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, je, unakuja kupokea nguvu? Je, unaamini kwamba unajua shetani anatweza watu imani kiasi kwamba wanaona haya ni makaratasi, lakini haya ni uhai, haya ni matokeo, sio makaratasi. Ni matokeo ya maisha yako, maneno ya Mungu. Namuona kuna mtu anaenda uponywa ugonjwa leo wa ajabu. Oh, muamini Yesu. Naona kuna mtu anaenda kuuza shamba lake, muamini Yesu. Hata kama you are powerless like me, wewe ni dhaifu kama mimi, Mungu anaenda kwa nguvu zako. Kama una masikio ya kusikia neno la Mungu, Mungu anaenda kwa nguvu zako. Najua utashuhudia kwa jina la Yesu. Anasema hivi, Wewe Bwana ni nguvu zangu, nakupenda sana. Sio tu nakupenda, nakupenda sana. Napoongea maneno hayo kuna upendo unamwingia mtu. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Wewe Bwana ni nguvu zangu, nakupenda sana. Haijalishi ninachopitia. I will not shake a lot. I will be unshakable like you, my Lord.